Konde Boy pamoja na grupu lake nzima, tunazungumzia gang nzima ya Konde Boy, wale wasanii ambao wapo kwenye gang ya Konde Boy. Je, kama wote wameweza kuspend time kwenye hiyo Zanzibar X, je, ameweza kuwalipia wote per person wakaweza kuspendi 3,700,000 za Kitanzania kwa usiku mmoja? Kwa sababu mazingira na picha ambazo zinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha kabisa ya kwamba crew nzima ya Harmonize wapo katika maeneo yale ya Zanzibar X. Sasa maswali yamekuwa ni mengi, na jinsi ambavyo tunafahamu uhalisia watoto price ya pale ndio kama nilivyokusogezea pa night, unaona eh? Lakini sasa hatujaelewa what is the reality. Ni kweli kwamba yeye pamoja na timu yake kama inavyoonekana kwamba wapo nje kidogo ya mji wa Dizimo, wanazidi kuspend time na kufanya mambo mengi sana, mambo ya shooting, mambo pia ya kuandaa kazi mpya, na kama tulivyoona pia katika akaunti ya IG ya Harmonize ameweza kupakia picha ya Ibra alafu akatupa tu notification, je, yeah, tunataka tumsikie tena mfalme wa mafundo. Ndivyo ambavyo yeye ameweza kutuuliza, na kama tuko tayari kupata kitu kipya kutoka kwa mfalme wa mafundo ambaye ni Ibra the Nation, basi tunaweza tukazungumza tu, alafu yeye basi ataweza ku release hicho ambacho anataka kutupatia kulingana na vile ambavyo sisi tumeona yale maneno na maswala ambayo ametupia Harmonize ni ya kutuuliza, tumpatie majibu kama tupo tayari kusikia lolote jipya kutoka kwa mzee wa mafundo. King mwenyewe kamuita mwenyewe hilo jina ya kwamba ni mzee wa mafundo. Of course mimi ni baki na story yetu kuhusiana na pesa ambazo sasa hivi zinaendelea kumpa kiburi Harmonize, zinamfanya yeye aendelee kuamini kabisa kwamba anaweza akaspend more than that one katika mambo yake mengi ambayo amejikita, kuanzia kufanya mziki mzuri, kuandaa kitu kizuri. Na sasa hivi tunajua hapa Bongo ushindani sio tena wa mziki tu, yani kwamba umeimba kitu fulani, umebase kwenye mahusiano, umelialia sana kwenye mapenzi. Hapana, sasa hivi kinachomata hapa Bongo tunahitaji tuone location nzuri ya nyimbo, nyimbo iwe ina uhalisia na kile kilichoimbwa, nyimbo iwe ina true story humo ndani yake, na vitu vingine vingi ambavyo sisi tunavihitaji tuvione ndani ya ngoma ambayo msanii anaweza kuitoa. Industry ya music sasa hivi sio ile tu kwamba mziki unafanywa legend anaenziwa, no. Kitu ambacho tumekiona sasa hivi katika mziki huu wa kizazi kipya na soko la sasa hivi, wanataka mziki ambao unaendana na biashara, lakini pia vile vile mafans wanataka mziki ambao unaendana na hali halisi, umebeba uhalisia, umebeba ubunifu, sio tu unaimba maybe uko kwenye bahari, watu wengi wameimba wako kwenye bahari. Watu wanataka ubunifu mpya, watu wanataka kuona mazingira mapya. Location it is what matters katika kufanya production ya nyimbo yoyote ambayo unataka iwe kali, na uendelee pia kuweka jina lako kama vile ambavyo Harmonize anazidi kujitahidi kwa upande mmoja, kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana mi nakadiria kusema kabisa ya kwamba yale yote ambayo yanazungumzwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kwamba Konde Gang wana hela chafu balaa, yani luxury vila mbingu huko Zanzibar, gharama kwa siku moja kama nilivyokuambia, inasemekana kabisa kwa price ambayo per night kutoka kwenye hiyo Zanzibar X huko inajulikana kabisa kwamba ni dola 1600 ambayo ni sawa sawa na shilingi milioni 3 za Tanzania na laki 7, lakini ni kwa mtu mmoja tu. Sasa unaweza ukazidisha kwa ile timu nzima, yani tukiweka wale wasanii wawili waliosainiwa Killy na Cheed, lakini pia vile vile ukimweka Country Wizzy, ukimweka Ibra, ukimweka Harmonize mwenyewe na wengine ambao watakuwa wameambatana nao, unapiga mahesabu ya haraka haraka itakuwa ni pesa chafu kidogo, yani moja kati ya pesa ambayo inaweza ikafanya vitu vingine zaidi, lakini kwa sababu inaonekana kabisa ya kwamba sasa hivi kama ni mitonyo kwao inaongea tena inaongea vile vizuri zaidi, ndio maana wanazidi kuspend time kufanya luxury, kufanya video shooting kwenye sehemu ambazo ni za gharama kidogo, na tumeona kabisa kulingana na records zilizopo juu ya hiyo sehemu ambayo sasa hivi inasemekana ya kwamba ndiko ambako wamejichimbia.